We, kuna hii picha yenye iko hapa, nakwambia watu wangu, hii picha imeleta mambo mingi sana. Demu wa Facebook is not dating Allan Chesang. Actually, Allan Chesang, watu wangu, ameoa. Ameoa. And this is Demu wa Facebook ali attend wedding ya Allan Chesang. Na hapa akiattend hiyo wedding, alikuwa hata amesema kuwa yeye alikuwa amempenda ama Allan Chesang was the most handsome politician in Kenya. Okay? So huyu ni Demu wa Facebook on Allan Chesang wedding. Unaona? Ndio huyo Allan Chesang. Na huyo ni Demu wa Facebook. Ndio huyo. Ndio. Mnaona hiyo nguo yenye amevaa? Acheni sasa niwatolee Allan Chesang akiwa na bibi yake. Nakwambia hiyo wedding manze ilikuwa very very colorful wedding. Actually ndio huyu bibi ya Allan. Acheni muone ya wakikisi. Ndio huyu bibi ya Allan. Nakwambia ni mrembo, nyinyi mnacheza. Unaona venye tu anacheka. Ni mrembo. Hey. Acheni tu. Acheni kwanza, tulieni, tulieni kidogo. Sasa nataka niwaonyeshe wedding. Ilikuwa hatari. Yaani mmewahi sikia harusi? Hii nakwambia harusi ilikuwa mufa. Ndio huyo bibi yake. Si mnaona wanafanana? Ndio huyo bibi ya Allan. Ndio huyo. Ndio huyo. Ndio huyo Allan hapo. Na this was 2024. Ni juzi tu. Si ati ni kitambo. Eh? Ndio hawa sasa. Hii sasa ndio mwecheche. Acheni niwazumie. Hii ni mwecheche. Si unawaona? Ndio huyo. Unamuona? Ndio hao. Ndio hao watu wangu. Ndio hao. Hao. Wenye mnasema ati hiyo mimba yenye iko na Demu wa Facebook inawezekana ikakuwa ni ya Allan. Ah, ah, si yake. Let me tell you guys, Demu wa Facebook alisema bwanake mtakuja kumuonea kwa Viusasa. And kuna mzungu mwingine hata pia ametrend, watu wanasema kuwa huyo mzungu ndio bwana ya Demu wa Facebook. Acha ni kwanza azae. Sasa akizaa, kama ataweka watoto wake kwa mtandao, watu wangu, sisi si mnajua sisi ni hey, nakwambia tutafanya DNA mpaka tujue huyo mtoto, labda kama hajulikani kwa social media, lakini kama anajulikana, cause saa hizi hapa mahali tuko tuna suspect mtu wa kwanza mwenye ako very very suspected. Oga Obinna tulimweka kando, acheni kusema Oga Obinna, huyo yuko kando. Demu wa Facebook, she was very smart, angeenda na huyo huyo, acha tumweke kando, acha aende akalee watoto wake huyo. Aya, mtu wa kwanza Swings Mauno. Swings Mauno, huyo ndio mtu wa kwanza mwenye sisi tunafikiria kuwa anaweza kuwa alimpachika Demu wa Facebook mimba. Guys, mnakumbuka ile time yenye Demu wa Facebook walikuwa nini? Walikuwa Dubai na Swings Mauno. Alafu time ya heartbreak ya Oga Obinna, Demu wa Facebook tulimuona sana sana wakiwa na Swings Mauno. Yaani Swings Mauno ndio alikuwa that shoulder to lean on after the breakup and after ya ile Demu wa Facebook kuachishwa kazi and whatever. Mtu wa pili wenye watu wana suspect, okay, ni huyo mzungu. Sasa in case Demu wa Facebook azae mapacha wazungu, okay, basi tutasema ni huyo. Sasa mtu wa nne watu wana suspect, lakini huyo mimi nishawatolea kwa hii list, okay, ni Allan Chesang, lakini huyo hayuko. Huyo hata ameoa juzi, watu wangu, hayuko pale. Mtu wa nne ni Baba County. Watu wanasema hii mimba inaweza kuwa ni ya Baba County juu vyenye Baba County amekuwa akijishughulisha na Demu wa Facebook. Ayayayaya, it's too much. Just know that they are friends, okay? So acheni tuone watu wako na lipi la kusema about Demu wa Facebook posting Allan Chesang. Na hii si mara ya kwanza, okay? This is not the first day Demu wa Facebook anapost na Allan Chesang. Just know that Demu wa Facebook for like 3 to 4 years amekuwa sana akipost, lakini sasa hii ilikuwa noma juu Allan Chesang alienda kwa nyumba ya Demu wa Facebook. Aya, hapa kuna mmoja anasema seems to be a man with clean heart, hiyo smile too. Okay? Na mkumbuke hapa Allan Chesang alikuwa ameenda kwa Demu wa Facebook bila bibi yake. Watu wenye mnasema ati mimi kama ni mimi siwezi kubali bibi yangu aende kwa mtu nini. Guys, let me tell you, there is those friends.
And friends to keep, okay? You never know. Unaona vyenye Demu wa Facebook aliongeaga about Allan Chesang, inampatia fame, okay? And that fame, you never know, in one way or another, maybe huwa inamsaidia Allan Chesang, okay? And to be famous, watu wangu, acheni niwaambie, to be famous ni vizuri. Watu wanasemanga ati kukuwa na fame si vizuri, lakini let me tell you, ni vizuri kupata fame. Kwa nini? Kitu ya kwanza, kama uko na fame, chances za kupata kazi ni rahisi. Ah, the more nini people wana kurespect, okay? The more bloods watakutafuta, okay? Saizi unaweza ona Allan Chesang wakiwa na Demu wa Facebook tu hivyo hivyo wakiwa wawili, uone wamepata kazi, eh? Haya, mwingine hapa anasema mimi nilikuwa na best kama hawa walinidinya wote. Hey! Sasa Demu wa Facebook na venye anakuanga surrounded na wanaume wengi, my friend, au wanaume wote wangekuwa wanamdinya. Ati mimi nilikuwa na best kama hawa wakanidinya wote. Acha nione comment. You were too cheap. Ai, ilikuwa aha, alikuwa malaya. Aha. Ulikuwa loose learner to control your feelings in front of your bestie. Nataka sasa rafiki kama mheshimiwa. I remember she used to say anatamani kupatana na Allan Chesang. Imagine, alikuwa anasema hivyo. Na saa hizi Allan Chesang nakwambia anacheza inaitwa PlayStation kwa Demu wa Facebook, kwa nyumba ya Demu wa Facebook, watu wangu. This is a blessing to host a senator in your house, a girl from Skedu. Chesang anakuanga happy sana akiwa na Demu wa Facebook kabisa. Nimeona bwana ya Demu wa Facebook ni mcute. Ah ah, si ni wamewaambia, ah, stop it. Allan Chesang is married. Actually ukiangalia hapa juu inasema Allan Chesang wife and children. Actually hata wako na watoto. Hata akimuoa bibi yake hakuwa anamuoa ati ni nini ile wedding. Hakuwa ati anamuoa juu hawakuwa pamoja, walikuwa tu pamoja. Hii nayo ni nyota direct kutoka kwa Mungu. Hata nimeachana na stori za waganga, hakuna nyota wananipea. Hey, Mungu tu ndio anaweza akakupatia nyota. Waganga hakuna kitu wanaweza wakakupatia. Aha, kumbe that shopping was yours at Carrefour Uhuru Highway. I saw him doing the shopping. You are favored mrembo. We. Kuna mtu anasema aliona Allan Chesang akifanya hiyo shopping, watu wangu. Demu wa Facebook alikuwa surprised manzi alipelekewa kishopping. Acha tu. We. Sorry for disturbing you. For hiyo ni ujinga. Only billionaires to catch my comment. Huyu naye anakuanga handsome walai. We anakupenda but unaniangusha hapo kwa kuserve in one plate. Ah, my friend, kienyeji atabaki tu kukua kienyeji. Kienyeji, yani kuserve, sisi tumeserviwa kwa plate moja kila kitu, my friend. Ah ah. Ah? Acha akule hivyo. Huyu ni Demu wa Facebook, my friend, kienyeji mwenyewe. Acheni tu Demu wa Facebook abaki tu kukua kienyeji. Hmm? Allan Chesang haku complain, my friend. Anajua Demu wa Facebook ni kienyeji. Mliona mara ya kwanza nini Demu wa Facebook alipelekwa 5 star na Allan Chesang. Saizi mnataka kuniambia ati nini? Ati Allan Chesang hajui Demu wa Facebook? Anamjua kwa kila kitu. Si ati hamjui. And just know that Demu wa Facebook, she is a content creator. Huh? Demu wa Facebook ni content creator, watu wangu. Hmm? No one notice. Kumbe ukiwa na dem na ukuwe na pesa unapata marafiki wa nguvu. Mungu nipe pesa. My friend, money. Hey! Nakwambia pesa inafanya mpaka familia yako wanakuheshimu. Kuwa maskini, familia yako yote wanakuchukia. Kuwa hakuna kitu unawapea, hata familia yako wanakuchukia. Kuwa na pesa, my friend, marafiki hata wale wakubwa, my friend, utaona wanapaka kwako juu you got money, eh? Na tena acheni niwaambie, kukuwa na jina pia ni kitu ingine muhimu. Kuwa na jina, alafu kuwe na jina mzuri kama Demu wa Facebook, my friend, unakuwa you are Mambo yako yote iko solved. And I love the way people now love Dem wa Facebook. Guys, mimi nilimhurumia sana Dem wa Facebook wakati wameachana na Obinna, and I was like, woi, Mungu asaidie Dem wa Facebook asirudi nyuma, but Mungu tu alimsaidia. Actually, Oga Obinna yeye ndio alirudi nyuma. Dem wa Facebook ameenda mbele. Vyenye hata Oga Obinna hakuwa anafikiria. Alikuwa anafikiria like yeye ndio amembeba ama yeye ndio like nyota ya Dem wa Facebook imeng'aa juu yake. Alimsaidia mahali, lakini Mungu tu anampenda Dem wa Facebook tu roho safi. That is it.